Alafu tuwe rĩrĩ, species different. Tusikae one species.
They get income from this, and when they get income from this, the livelihood is improved. And mostly they have only indigenous seedlings, but a few of exotic. So we have different species. We have Syzygium, Podo, we have Meru oak, Olea africana. So this is what they do. And through Wezesha, this is what the community benefits from when they buy seedlings from them. And also in terms of afforestation, they also benefit because at the end of the day, they're the ones who stay around, they'll enjoy the good climate, the good forests.
Mũiri ũngĩ ũtarutĩtwo matawi hau.
Shade ili hiyo avocado ili scion isikauke, tunainyunyuzia maji hapo. Kuna dawa huwa tunazitumia za kufanya hiyo scion ishikane na hii natural avocado. Hiyo scion kutoka Murang'a, hiyo ambayo inazaaga Hass avocado. Na kwa enyewe kwa avocado inakuwa na msaada mkubwa sana.
Kwa sababu katika kutunza mazingira, hii miti ukienda uipande, usually huwa ina take a lot of moisture ambayo inatumika. Ukipanda miche mingine huko, haribu hiyo miche ingine, kinakuwa kinasaidia. Tena avocado ni chakula, matunda yake huwa chakula kwa wanyama, kwa binadamu. Kwa hivyo inasaidia katika soil locations, kusaidia mchanga huwa na
Singeweza kupata hii mti kwa saa hii. Saa hii itakuwa too late.
Iweze kuingia na ifike kwa mizizi yake. Hii kazi ikifanywa hivyo, utakuta ya kwamba hii miche, aidha aina ya urea ambayo tunaimwagilia kwa hii, ndio isaidie ni hii miche ambayo imekaa ikiwa na hii rangi ya yellow iweze kurudisha colour yake. Tunafanya hapa, na ikifanywa hii vile tunafanya, inasaidia hii miti kukua haraka haraka na haitachelewa sana kwa nursery. Hii ndio muhimu ya hii kazi yenye unaona tukifanya hapa. Kufanya hivi ndio niweze kuendelesha hii kipawa, hii skills ambazo niko nazo, watakuwa wakijisaidia na hii kazi ambayo niliweza.
Trust nursery is owned by the community. So this is what they are doing is